BonVee, like sina siblings, sina any other person, niko tu na mom peke yake, hakuna baba, yani it's just the two of us. Mi nilikuwa naenda Germany kwenda kuchange life yetu, mi na yeye.
Usijaribu kulia, don't cry, usijaribu kulia. Tulia, ndio maana umeniambia kama BonVee nimefika huku. Kai, naam.
Mjukuu wangu BonVee, hilo ndilo tatizo la kwanza.
Naam mzee. Hili ndio hili.
Hilo ndilo tatizo la kwanza.
Usiguze kwanza, mzee atasema bwana.
BonVee mjukuu wangu,
Naam, cheki mzee. Cheki. Cheki kitu mbaya ilikuwa imefunga. Unaona wachawi?
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
kuna vifungo kama tatu katika kitambaa hicho.
1 2 3. Ndio mzee, nimekiona ndio hiki.
BonVee mjukuu wangu, nataka ukifungue.
Naam. We.
BonVee mjukuu wangu,
Ndio hii.
Eh?
Naona uchawi ulikuwa umefungwa. Kwani hujui?
Ai, na mimi nafunga nywele yangu kila siku sijaiona.
tatizo la tumbo
Naam.
la mamake Nesi
Naam.
ameweza kutumiwa nguvu za giza na anti zake Nesi.
We.
Oh my God, yes! Ay, anafungua macho.
BonVee mjukuu wangu,
Naam.
Eh? Mom.
Nesi utaweza kumuondoa hicho kifaa
Eh?
Naam,
cha kumpitishia hewa.
Mom.
ameona. Ameona mzee.
Anaona.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanamkumba mamake Nesi.
Naam. Naam. We. Ni kweli.
Kuna mengine magumu, kuna mengine magumu, kwa sababu unaweza kujiuliza
Naam mzee. Naam mzee. Naam.
yule mume wake Nesi alimtoa yule mwanamke wapi?
Naam. We.
BonVee mjukuu wangu, tatizo la tumbo la mamake Nesi limeondoka wapi?
Naam mzee. Naam. Naam. We.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
mle nyumbani ambapo Jacqueline ambaye ni mamake Nesi aliweza kuolewa.
Naam. Naam. Nasikia mpaka najua jina mamako. We.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
babake Nesi ambaye aliweza kuangamia kwa ugonjwa ambao hukuweza kuonekana na madaktari,
Naam. Naam.
aliweza kumwacha akiwa mjane katika umri wa miaka 34.
We. We.
BonVee mjukuu wangu, kwa sababu waliweza kuona ana mafanikio,
Naam mzee. Naam. Naam.
watoto wake mmoja wao akiwa Nesi anaweza kwenda akafanikiwa mbele, na bila shaka aliweza kufanikiwa.
We. We.
BonVee mjukuu wangu, tatizo la tumbo
Naam mzee. Naam.
la mamake Nesi
Naam.
ameweza kutumiwa nguvu za giza na anti zake Nesi.
We. Ni maanti zako ndio wanafanya hivyo.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee. We.
binadamu hawapendi maendeleo, hawapendi maendeleo kabisa, wana wivu sana.
Ni kweli. Kabisa mzee. Naam.
Ndipo waliweza kumpa yule mume wake Nesi
Naam. Naam.
mke mwingine ambaye ni mke.
Oh. Ndio walimpea mke, nasikia.
BonVee mjukuu wangu, na yule mke sio mchache, ana nguvu zake,
Naam mzee. Si mchache. We.
ndiyo sababu waliweza kumchagua yeye.
Wa.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
unafahamu Nesi ana mtoto?
Nasikia mpaka mzee anajua.
Kuna mtoto.
BonVee mjukuu wangu,
Naam. Hii.
yule mtoto ako katika mikono yake
Nani?
Ako na kwa mikono nani?
ya bwanake Nesi, ila hawezi kumdhuru kabisa,
Naam. Amen.
kwa sababu nguvu zangu zipo.
Amen.
Magonjwa yote ambayo umeweza kushirikiana na anti zake Nesi
Naam. Naam.
na kumtumia Jacqueline, yote nitaweza kuyaondoa na kuyachoma, nitaweza kuyachoma.
Amen. Amen.
BonVee mjukuu wangu, mle hamna nguvu ambazo zinaweza kunitisha mimi,
Naam mzee. Amen.
nitaweza kushughulikia jambo hili.
Amen.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
ningeweza kutaka kwanza kuondoa
Naam. Naam.
hizi nguvu moja kwa moja,
Naam. We.
kisha baadaye, kabla sijaondoka,
Naam. Naam.
nitaweza
Naam.
Kuwanyoshea mikono yangu
Amen.
ili nguvu zozote zitakapotumwa kwao haziwezi kufaulu.
Naam. Naam. Amen.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam mzee.
uwepo wangu hapa ni suluhu kwa kila kitu.
Naam. Ni suluhu Naam.
Bonvee mjukuu wangu, upo tayari?
Naam mzee. Nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Nesi mjukuu wangu,
Ndio.
yote utakayaona ni kazi ya mikono ya binadamu.
Ndio.
Usiweze kupoteza imani.
Siwezi.
Usitishwe na lolote. Usiweze kuogopa.
Sitaogopa.
Haya tu ni mambo ya kawaida.
Ndio.
Tofauti ni vile yanafanyika kwa giza.
We.
Bonvee mjukuu wangu, upo tayari?
Naam mzee. Nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Tatizo la mwanamke huyu Jacqueline la kichwa litaweza kutamatika wakati huu.
Naam. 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 Amen.
Bonvee mjukuu wangu, mwisho wa siku nitaweza
Naam mzee. Naam. Naam.
wapa ruhusa ya kuondoka naye katika hali yake kamilifu.
Naam. Amen. Naam. Amen.
Bonvee mjukuu wangu, upo tayari?
Naam mzee. Nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Mjukuu wangu Bonvee, mjukuu wangu Bonvee, hilo ndilo tatizo la kwanza.
Kai, naam. Naam mzee. Hili ndio hili.
Hilo ndilo tatizo la kwanza.
Usiguze kwanza, mzee atasema.
Bonvee mjukuu wangu, Nesi asiweze kukaribia.
Naam. Usiweze kukaribia.
Asiweze kukaribia.
Naam.
Kwa sababu hajaweza kujipaka yale mafuta.
Naam. We,
Uliweza kumpa?
Asijampa.
Mwisho wa tatizo hili utaweza kumpa.
Naam. Naam.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam mzee.
hilo ndilo tatizo.
Naam.
Hilo ndilo jambo ambalo linafanya huyu mama yake Nesi kuwekewa hewa safi, kuwekewa haya maji ambayo tunayatazama.
We, Naam. We, Ai, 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 ai.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam mzee.
mwanamke ambaye ana roho safi, mwanamke ambaye ana utu,
Naam. Kai.
uzuri wake, maendeleo katika boma lake
Naam. Naam.
ndilo jambo ambalo linakera sana wale ambao wanamfanyia haya mambo.
Ai, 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 ai. Eh, mzee si wamefanya vibaya.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam.
ila hawataweza tena, hawataweza tena.
Washindwe. Washindwe.
Wale ghadhabu yao ni ndogo tu, nitaweza kukusanya zile nguvu zao na kuzichoma.
Naam. We. Amen. Tuone.
Watakuwa sio lolote kwa watu, hawatakuwa tisho tena.
Naam. Naam mzee.
Bonvee mjukuu wangu, hawezi endelea kuhangaisha.
Naam mzee. We mzee msaidie.
Bonvee mjukuu wangu, nitaweza kumsaidia Nesi, nitaweza kumsaidia.
Naam mzee. Amen. Amen.
Hilo ndilo lililoweza kunileta humu.
Mzee msaidie.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam.
napendelea sana kazi yako, kujituma kwako
Naam. Naam.
napendezwa sana.
Asanti.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam.
kutaka tu kuhakikisha jambo moja.
Mzee niwaonyeshe hii kitu kwanza.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam.
uliweza kubeba yale mafuta
Naam.
kabla hujaweza kuguza.
Naam.
Naomba usogelee uguze kitambaa changu.
Nimeguza.
Bonvee mjukuu wangu, unaweza kuonyesha.
Naam. We, waonyeshe. Yes, cheki mazee. Cheki. Cheki kitu mbaya ilikuwa imefunga. Unaona wachawi?
Bonvee mjukuu wangu,
Naam mzee.
kuna vifungo kama tatu katika kitambaa hicho,
1 2 3. Unaona ziko vifungo tatu mwenyewe.
na yale meno yalikuwa tatu.
Naam. Yalikuwa tatu ndio imefunga hapa ndani mzee.
Kwa hiyo usiweze kufungua, uonyeshe tu hivyo ulivyoonyesha.
Msiweze kufungua. Ndio naam.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam.
kuna watu
Naam.
katika mataifa tofauti tofauti
Mataifa tofauti tofauti.
ambao wameenda mle
Naam.
katika shughuli za ajira,
Naam mzee.
ila waondokapo nyumbani
Naam.
wanaondoka wakiwa wamefungwa na nguvu za giza.
Naam.
Zile harakati
Naam.
za kuondoka nyumbani
Naam.
na kuwapa jamaa na rafiki zao kwa heri, mingi zao ndizo zinazowaletea matatizo mwisho wake.
Naam. We.
Bonvie mjukuu wangu, kuna watu ambao wataona gere,
Naam mzee. Amen.
na wakiona gere wataweza kuhakikisha umeanguka.
Naam. Amen.
Bonvie mjukuu wangu, wape nambari, wape nambari ili waweze kusaidiwa.
Naam mzee. Nimewapa. Nimewapa. Amen, nimewapa.
Kuna wale ambao wanafikiria kuwa
Naam.
wameponea, hawana tatizo lolote.
Naam. Naam.
Kama uliweza kusafiri katika mataifa ya nje, mtafute mjukuu wangu Bonvie ili aweze kukuhakikishia hayo.
We. Naam. Amen.
Bonvie mjukuu wangu, wape nambari, wape nambari.
Naam mzee. Nimewapa. Nimewapa.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
kuna kitu ambacho ulikuwa unaendeleza.
Naam. Naam.
Wakati mwingine ningetaka sana unipe majibu, umefikia wapi?
Naam.
Usaidizi wako unataka upi?
Naam mzee.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
weza kufikiria hayo sana.
Naam.
Mjukuu wangu Bonvie,
Naam mzee.
tatizo lingine ni tatizo la tumbo.
Naam. Tatumbo.
Tatizo hili aliweza kupokezwa zawadi.
Naam.
Bonvie mjukuu wangu, hayo yote yanatoka katika anti zake Nesi, yakipita katika mikono yake mume wake Nesi,
Naam mzee. Anti zake Nesi.
Hey.
Anti zake kutoka kwa kina babake ama kwa kina mamake?
anti za kina babake mzazi.
Hey.
Unasikia wenye wanafanyia hivyo?
We haki.
Hmm?
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
waliweza kupokezana,
Naam.
mume wake Nesi akaweza kumpelekea Jacqueline ambaye ni mama mkwe wake
Naam. Naam.
chakula fulani.
Eh.
We?
Bonvie mjukuu wangu, chakula kile kilikuwa unga wa uji.
Naam mzee. Naam.
Mm.
We?
Baada tu ya kutumia muda si mrefu, aliweza kuanza
Naam. Naam.
kupata tatizo la tumbo.
We?
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
naomba uguze kichwa chake Nesi.
Niguze kichwa yake Nesi.
Naam,
Naam, nimeguza.
kwa imani
Naam.
nataka aweze kumwekelea mkono mama yake katika tumbo lake.
Naam.
Amefanya hivyo,
Nesi amwekelee.
Nesi amwekelee.
Mwekelee. Amemwekelea.
Kwa imani ulionayo, tatizo hilo litaweza kufika tamati, litaweza kufika tamati.
Naam. Amen. Amen. Amen mzee.
Bonvie mjukuu wangu, kabla sijaweza kumtia nguvu huyu mwanamke,
Naam mzee. Naam. Naam. Naam.
ningeomba kukufahamisha jambo moja.
Naam, ni kweli mzee.
Katika njia ya utatanishi
Naam. Naam.
waliweza kumtumia
Naam.
nguvu fulani za kumchanganya sana Nesi.
Naam. Naam.
Ndiyo sababu katika nyakati zote alipokuwa anaenda mle kumtafuta mumewe hakuweza kumpata.
Naam. We.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
naomba umkaribie Nesi.
Nimkaribia Nesi.
Katika kichwa chake
Naam.
kuna kitambaa ambacho ameweza kufungwa.
Unajua
Hana ufahamu kabisa kwa hilo, afahamu kabisa hilo.
hana ufahamu. Ndio mzee, nimekiona ndio hiki.
Bonvie mjukuu wangu, nataka ukifungue.
Naam. We.
Bonvie mjukuu wangu,
Ndio hii.
Eh?
Naona uchawi ulikuwa umefungwa. Kwani hujui?
Ai, na mimi nafunga nywele yangu kila siku sijaiona.
Unafunga nywele hujai kiona?
Eh, sijaikiona hiki.
Na kimefungwa mara moja. Mzee, hii ni ya nini?
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
kitambaa hicho kiliweza kutiwa katika kichwa chake.
Kinanuka mafuta.
Ili
Naam.
aweze kuchanganyikiwa, aweze kupoteza fahamu zake.
fahamu Oh, Jesus Christ of Nazareth.
Ndiyo sababu hakuweza kujua kuwa mumewe na mke wake walikuwa katika nyumba ile.
Naam. Amen. Wa.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nesi aliweza kuenda mle.
Naam.
Akaingia katika nyumba ile.
Naam.
Walimtazama tu.
Naam.
Alipokuwa anafungua vyumba vyote.
Naam. We.
Kisha akaondoka bila kusema lolote.
We.
Nesi hakuweza kufahamu haya
kabisa,
ila walikuwa wakimtazama tu, wakimcheka kwa kejeli.
We.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Wanadamu ni waovu.
Ni waovu.
Wanadamu ni waovu.
Washinda katika jina la Yesu.
Mjukuu wangu Nesi.
Ndiyo mzee.
Natumai kuwa kichwa ambacho kilikuwa kinakuuma kwa umbali kimeweza kufika tamati.
Sasa kiniume mzee.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Muda wote huu Nesi ameweza kuwa akiwa na maumivu ya kichwa.
Naam. Naam.
Ila kwa sababu
Naam.
ya mambo ambayo yanaendelea katika kichwa chake, angeweza hata kukuambia.
Naam. We.
Wakati huu tunapozungumza, ana siku mbili bila kutia chochote katika tumbo lake.
Naam mzee. We, ni kweli Nesi?
Sijakula kitu kwa siku mbili na sijakuwa nikihisi njaa. Niko tu stress, sijui ni nini mbaya. Hai.
Naam mzee.
Mjukuu wangu Bonvie.
Naam mzee.
Tatizo la Nesi limeweza kufika tamati.
Amen.
Limeweza kufika tamati.
Amen.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Naomba Nesi kwa imani afungue roho yake aweze kumpokea mama yake mzazi. Ataweza
Naam.
kupata nguvu.
Naam.
Ila ataweza kuzungumza lolote hapa.
Naam. Naam.
Ataweza tu kufungua macho yake na kumwona mwanawe, kumkumbatia.
Hey! Amen.
Mpaka wakati wake wa kufunguliwa na madaktari wa huku ndipo atakapoenda naye nyumbani.
Amen.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Naomba umtilie mikono tena katika kichwa chake.
Yes.
Imani yako
Naam mzee.
ipo kiwango ambacho kinastahili.
Amen. Amen.
Ndiyo sababu siwezi kupoteza muda.
Naam. Naam.
Ni wakati nisikiapo wito wako.
Naam. Amen.
Unaona mjukuu wangu?
Naam mzee.
Endelea na kazi yako.
Amen.
Kwa namna hiyo.
Naam.
Unaona mjukuu wangu?
Naam.
Weza kumwekelea mikono yako.
Nimemwekelea.
Katika kichwa chake.
Nimemwekelea.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam.
Naomba Nesi aweze kukaribia mamake mzazi.
Naam. Aweza kumkaribia.
Katika safari yake ya miaka kadhaa.
Naam.
Itakuwa siku ya kwanza tangu kufika humu Kenya.
Naam. Naam.
Kumuona mamake.
Ni kweli.
Akiwa hali ambayo anastahili. Bonvie mjukuu wangu.
Naam.
Mpo tayari?
Tupo tayari.
Nesi.
Niko tayari.
Weza kumwekelea mikono yako katika kichwa chake. Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Jacqueline ataweza kupokea uponyaji.
Amen.
Aweza kupokea uponyaji.
Amen.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam.
Weza kukaribia.
Nimekaribia.
Mtazame kwa makini.
Nimemtazama.
Weza kuangalia macho yake. Yameweza kufunguka sasa.
Ndio mzee.
Oh my God, yes. Aya, anafungua macho.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam.
Mom.
Nesi utaweza kumuondoa hicho kifaa.
Naam.
Kumpitishia
Ameona. Ameona mzee.